A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji wapenzi, tunawakaribisha tena kwenye kipindi chenu ambacho mnakifuatilia na kufaidika insha Allah nacho ni kipindi cha tiba ya Kiislamu. Tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na sawik, na hasa katika siku hizi tumekuwa tukizungumzia, katika kikao kilichotangulia tulikuwa tunazungumzia kuhusu sawik ya dengu, na tumezungumzia jinsi ya kuandaa na pia vipi inatibu, mambo gani ambayo yanapatikana kutokana na sawiki ya dengu. Sasa tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na sawiki na dawa na matibabu ambayo yanapatikana kutokana na sawiki ya dengu, jambo ambalo tulikuwa tumefikia ni kwamba kulikuwa kuna jambo la nne ambalo ndio tulikuwa tutalizungumzia, na tunasema ya kwamba miongoni mwa faida ambazo zipo ambazo tunaelezewa kwenye hadithi tukufu za Mtume na Ahlul Bait ni kwamba jambo la nne ni kwamba inapunguza safra ambayo iko imezidi ndani ya mwili. Unajua, kama tulivyosema ya kwamba ugonjwa unatokana na kuzidi kwa hizi mizaji hizi ambazo mtu yuko nazo. Kwa mizaji kuna safra, kuna damawi, kuna na kuna saudawi na nini na balgham. Hivi vitu vinapozidi magonjwa yanakuja. Sasa hii unapoitumia safra inapokuwa imezidi kwenye kiwiliwili, na ina alama zake. Inshallah kuna wakati tutakuja tuelezea kwamba safra inapozidi, mtu ambaye safra imemzidi huwa na alama gani, kuna mambo gani ambayo yanapatikana. Miongoni mwa mambo tu ambayo naweza kutaja, moja katika hizi ni kwamba huwa joto limezidi, yani mtu haupatwa na kiu sana kutokana safra inapokuwa imezidi. Na kwa hivyo hii inapoingia kwenye mwili inapunguza safra, na pia kwa njia hiyo inakuwa imemwondolea kiu pia vile vile. Kwa hivyo inasaidia kuondoa na kupunguza safra ambayo imezidi kwenye mwili. Jambo jingine ni kwamba inatuliza kuchemka kwa damu. Damu inapokuwa kwenye mwili imechangamka, imechemka, imezidi kwenye mwili, huwa ina nini? Ina hali ambayo ni hatari. Hii kuchemka kwa damu au kuzidi kwa damu, sababu ina sababu zake. Ima ni kwa sababu damu imezidi kwenye mwili au kuna vitu vingine vimezidi kwenye mwili ambavyo vinasababisha damu kuchemka. Sasa hii mtu anapoitumia huwa inatuliza damu na kupunguza kuchemka kwa damu. Hii tutakuja kuizungumzia pia zaidi kule mbele katika mazungumzo yetu. Hivi sasa tunaorodhesha tu pia baadhi ya mambo ambayo yanapatikana kutokana na hii. Jambo jingine ambalo linapatikana ni kwamba kutokana na kutumia hii, mtu inalete ubaridi ndani ya mwili. Mwili unapokuwa kuna joto, wakati mwingine mtu ana joto ndani ya mwili kutokana na ima ni safra imezidi au ima ni damawi imezidi. Joto linapozidi inatuliza, mtu anapoitumia inatuliza lile joto, inalete ubaridi ndani ya mwili, na hii ina faida chungu zima. Sasa kuitumia kuna faida hiyo. Alafu jingine ni kwamba ni nzuri mtu akia atasafiri safari, kwa mfano safari ambazo sio za sehemu ambazo labda kwenye mji, mtu anatoka nje ya mji, anatoka anaenda kwenye sehemu ambazo huenda maji yatakosa, na safari za kutumia kwa mfano wanyama, au katika safari za nini, za kutembea. Hizi safari anapotumia, akuposafiri, ni vizuri aitumie, kwa sababu kama vile tulivyosema inapunguza kiu, inamsaidia mtu kuweza kustahimili hali za usafiri wakati huo. Nyingine miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana katika tiba hii Ni kwamba au kutokana na sawik ya dengu ni kwamba mwanamke ambaye amepatwa na hedhi alafu hedhi yake ikawa inaendelea bila kukatika, yani inatoka kwa wingi bila kukatika, basi anaweza kwa kutumia hii na ikawa nini, ikakata hedhi ile na akawa tena damu yake imesimama na haitoki tena. Hii tutaelezea kwa undani pia kidogo vipi inaweza kuwa itafanyika jambo hili linafanyika vipi yani kama vile kunini kuelezea kwa undani. Hii tutafafanua ndani kiasi kwa undani, lakini kabla ya kuelezea mambo haya kwa undani, yani vipi inasaidia na kutibu hali kama hii ya mwanamke kutokwa na hedhi na kukatika kutokatika, basi kabla ya hapo kuna hadithi mbili tatu ambazo zimekusanya mambo haya karibu mengi katika yale ambayo tumetaja, na ili tuweze kufaidika. Katika hadithi tunapata kuhusiana, mojawapo ya hadithi inabeba mambo haya, inaelezea, inasema ya kwamba sawiqul adas yuqawi al-mi'da, ina nini, yuqawi al-mi'da, na pia inaanza na yaqta'u al-atash, yani madhumuni ya riwaya mwanzo wake ni kwamba inakata kiu, yuqawi al-mi'da inafanya nini tumbo kuwa na nguvu, wa fi shifau min 70 da, na ndani yake kuna matibabu au kuna tiba kutokana na magonjwa 70. Na yutfi usafra, inakata na kuondoa safra iliyozidi, yubaridu jauf, inazidisha inaleta ubaridi kwenye ndani ya mwili. Na pia tunakuta Imam alayhi salam inasema alikuwa akisafiri, alikuwa akibeba hii na alikuwa haachani nayo. Alafu alikuwa akisema wakana yaqul idha haja dam bi ahadin, yani inasemekana ya kwamba alipokuwa mmojawapo katika watumishi wake damu yake ikichangamka, ikichemka na labda kutoka au kupasua mishipa, hali kama hii, alikuwa akimwambia kunywa ishrab min sawiqil adas, yani kunywa sawiki ya nini, ya dengu, fa innahu yuskinu hayajani dam, kwani inatuliza kuchemka kwa damu, wa yudfi'u alharara, na inapunguza joto. Hii haya maneno yanatoka kwa Imam Sadiq alayhi salam. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hadithi vile ilivyoelezea ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo ndio hapa pia tutaelezea hapa mwisho ni kwamba inatuliza mtu damu iliyochemka. Sasa tutajua ni vitu gani ambavyo vinasababisha, utajuaje ya kwamba damu imechemka? Kuna alama ambazo zitakujulisha ambayo sasa damu ya kwamba imechemka na itachemka labda baada ya muda kiasi fulani, na hayo tutaitaja kama tulivyotaja. Ama kuna mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari. Tunajua ya kwamba mtu mwenye ugonjwa wa kisukari mara nyingi huwa ni mtu mwenye inapopanda sukari yake huwa anapatwa na kiu sana. Sasa kile kiu, kulingana na hadithi hii tunaelewa ya kwamba kwa sababu inakata kiu, yani hiyo ni kuonyesha ya kwamba pia hii ina faida kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari, itakuwa ina faida kwake, na ni vizuri basi yeye awe akitumia pia nini hii nini kitu hiki sawiku ya dengu kwa ajili ya jambo hilo, na matatizo ambayo husababisha yeye kupatwa na kiu yatakuwa yanatoka na hatapatwa na hicho kiu tena, na kuonyesha kwamba atakuwa matatizo yake pia ya nini ya ugonjwa wa kisukari, yani diabetes, yatakuwa yamepungua. Hasa kulingana na vile ilivyo ni kwamba hii sawiku ya dengu inafanya mwili kuwa laini na inazidisha maji ndani ya mwili, na ndiyo sababu inakata kiu na inafanya nini? Maji yaliyoko ndani ya mwili inazuia yasitoke, ndio mtu asije akapatwa na kiu. Yaani hii ndiyo hali yake ambayo iliyoko ndani ya kiwiliwili, na ndio sababu unakuta mtu hapatwi na kiu, kwa sababu inaleta ubaridi ndani na inazidisha maji ndani ya mwili na inafanya maji yale pia yasitoke, mwili wake usiwe una haja ya kupatwa na maji. Matumizi yake kwa matibabu hayo yote takriban ni kwamba mtu atumie vijiko vitatu vikubwa kila siku asubuhi. Hii anapotumia itakuwa ndiyo tiba yake nzuri. Na pia vile vile hii kulingana na maelezo ambayo yaliyoko kwenye hadithi ni kwamba inapunguza sauda iliyoko kwenye mwili, na pia vile vile inapunguza safra iliyoko kwenye mwili, na ndio sababu vitu hivi viwili ambavyo tumesema katika alama za kuwa ni imezidi ni kwamba mtu anapatwa na kiu. Sasa hii inapotoa, yani maana yake ni kwamba inakata kiu, yani imekuwa ni kwa sababu ya kuwa pia imetoa safra na sauda ambayo imezidi kwenye kiwiliwili. Na pia vile vile inatibu ugonjwa ambao unaitwa istisqa, ambao ni ugonjwa wa kiu. Mtu anapokuwa anapatwa na kiu kila wakati, ugonjwa huo utakuwa unatibiwa na kitu kama hiki. Kuhusiana na kuchemka kwa damu, inshallah kwenye kikao kingine tutakaa na tuzungumzie yale ambayo yanahusiana nayo insha Allahu taala, ili tuweze kupata ufafanuzi kwa undani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.